Amri, kwa hiyo mtatuwia radhi kwa saizi.
Danieli 3 mstari wa 17 nao anasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutokana na tanuru liwakalo moto. Amen.
Amen.
Yohana 1:1 nao anasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Danieli sura ya 3 mstari wa 17 nao anasema, kwa kuwa Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto. Amen, amen.
Amen.
Danieli 3 mstari wa 17 nao nasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto.
Mathayo 7:7 nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Zaburi 123, 121 mstari wa kwanza nao unasema, nitainua macho yangu nitazame, nimo msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Yohana 10 mstari wa 30 nao unasema, mimi na Baba tu mmoja. Amen.
Amen.
Proverbs chapter 1 verse 6, and he said, my son, if sinners we did not come safe.
Amen.
Nasema,
Mshukuru na Bwana tulivyo.
Matendo 8 mstari wa 12 hadi wa 17 nao nasema, lakini walipomwamini Filipo, Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Naye Simoni mwenyewe akaamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kuwa Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka waliombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana walikuwa bado hawajashukiwa hata mmoja wao, lakini wamebatizwa tu kwa jina la Bwana. Lakini wamebatizwa tu. Ndipo akaweka mikono yao juu yao, nao wakaombea wakampokea Roho Mtakatifu. Waefeso 6 mstari wa kwanza na unasema, enyi watoto wadogo, watiini wazazi wenu, maana hii ndiyo haki.
Warumi 9 mstari wa kwanza nao nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikishuhudia katika Roho Mtakatifu. John chapter 12 verse 14, it says, Jesus got a young donkey and sat on it as it is written. Naye Yesu akampata mwana punda akampanda kama ilivyoandikwa.
Mathayo 7 mstari wa 7 nao nasema, ombeni nanyi mtapewa, mtafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amina.
Habari mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu.
Mstari wa kwanza, maandiko yaliyovuviwa. Mstari wa pili, Mungu mmoja aliye hai na kweli. Mstari wa tatu, Mungu wa Bwana Yesu. Mstari wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu.
Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Msingi wa saba, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Msingi wa nane, ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Msingi wa tisa, utakaso. Msingi wa 10, kanisa. Msingi wa 11, huduma. Msingi wa 12, uponyaji wa Mungu. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Msingi wa 14, tawala ya Kristo katika miaka 1000. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya.
Zaburi 24 mstari wa 3 nao unasema, nani atakayesimama katika patakatifu pake? Amen.
Kuna zawadi kule.
Mathayo 7 mstari wa kwanza naye anasema, usihukumu usije ukahukumiwa, kwa maana hukumu hiyo uihukumio ndiyo mtakayohukumiwa ninyi. Warumi 6 mstari wa 2 nao anasema, hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa tulibatizwa katika mauti yake Kristo? Yona sura ya 2 mstari wa 2 nao anasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanisikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akaniitikia. Zaburi 121 mstari wa kwanza nao anasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mithali 1 mstari wa 10 anasema, mwanangu wenye dhambi akushawishi wewe usikubali.
Efeso 6 mstari wa kwanza. Mimi ni Bwana Mungu wako, sina miungu mingine bila mimi. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya tatu, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya nne, uikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, usitamani mali ya jirani yako. Amri ya kwanza, ni Bwana Mungu wako, miungu mwingine ila mimi. Hati ya sita, usimfanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya nne, ukumbuke ya kuchonga. Amri ya tano, uheshimu baba yako na mama yako. Zangu zote ila mimi. Amri ya kwanza, mimi Bwana Mungu wako, sina miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya tatu, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya nne, ukumbuke
Sema akuponya magonjwa yako yote. Mithali Zaburi 103 mstari wa 3 nao nasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Mithali 5 mstari wa 8 nao nasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Mithali 5 mstari wa 4 nao nasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Luka 1 mstari wa 49 nao nasema kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake takatifu. Kutoka 22 mstari wa 18 nao nasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Amen.
Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi wa pili na unasema, wewe Bwana ndiye nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ndiye jabali langu na ni boma langu na mwokozi wangu. Amen.